Unataka kula mayai?
Mayai. Mayai bwana, ukiona la lazima ule kaka. Ila ukiwa una mawazo huwezi kula mayai kaka.
Zia mnyama.
Kwa la
Mnyama huyo.
Huyu anaonekana huyu moyoni Yanga, ila kajeza kaka amevaka na msitiri mwili. Ila hey!
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Huyo tajiri yake Simba akamlazimisha, lakini mtoto anapenda Yanga huyo.
Bosi wake ni Simba.
Bosi wake ni Simba.
Bosi wake, si unajua anafanya kazi. Kwa hiyo bosi wake kamlazimu. Kwa hiyo kama hataki kuvaa jezi na kazi anaikosa na huyu nitakununulia jezi, sawa eh? Na huyu bosi wako mwambie wewe unafanya kazi, sio anakulazimisha unavaa. Hii mioto ujue. Hii wewe hutaki kwanza ukilala wewe ukilala usingu wote kweli wewe?
Aoti huyu.
Wote. Wote. Ah, wote. Okay, tuendelee.
Sio Utopolo. Bwana, wamesema wanakuja.
Wanakuja.
Wanakuja bwana.
Kwanza watoto hao wana msimamo. Na sisi tuliwaambia tangia asubuhi, msipokuja mtakuwa mmetuogopa, na mkija uwanjani na maana mtakuwa mna msimamo. Mwisho siku mitoto wa Mudi inaamua kuja. Na mimi unaona nilitembea na fimbo. Na hii fimbo niliwaambia waje wasije leo watacheza hata kwa fimbo. Na ndio maana unaona nilitembea na fimbo. Yaani leo alikuwa anakwenda kucheza kilazima lazima. Yaani leo alikuwa anacheza kilazima lazima.
Wafuata Bunju.
Kwa sababu hii mitoto ni mitukutu, ni moja kati ya toto ambao limekuwa tukutu Tanzania hii kwa kweli. Kwa sababu tarehe 8 iliahirishwa. Tarehe 15 wakapanga tarehe cha kubanga sisi tukaikataa. Leo tarehe 25. Maana kwanza mzani mpaka sasa hivi ulikuwa umebalance. Yaani kata tarehe 8 mimi nimekataa tarehe 15. Sasa mzani umebalance leo tarehe 25. Haya, tarehe 25 wewe unaogopa kuja kucheza kwa sababu gani? Angalia mpaka jana pesa imekataa. Mnamo tarehe 8 walisema tumewazuia kufanya mazoezi Benjamin Mkapa. Jana wamekuja kufanya mazoezi hapa? Hawajaja. Jana kamzuia nani? Jana kuna walomzuia lakini imekataa lenyewe. Sasa watoto wa Mudi hao wanaonekana wamekuwa tukutu. Na mimi mechi hii nilikuwa nataka sare kwa sababu wamekuwa ni watukutu, acha tukawagaragaze. Kwanza singeleta la, nitangaze kombe bila kumgaragaza. Kwanza nyinyi mnasema eti dabi. Hamna dabi. Leo nakuja kucheza na Dodoma Jiji. Utofauti Dodoma Jiji iliyochangamka. Leo nakwenda kuliburuza mpaka kutoka saa 11 mpaka saa 1. Benchi la ufundi la watoto wa Mudi pale alitokuwepo.
Utopolo si wanasema mje mumkabe Mpanzu?
Mpanzu nani? Kwenye mechi ambazo anacheza Mpanzu zote anacheza na vibonde. Angalia kwenye mechi mbili alizocheza. Angalia walivyocheza na wale Ken Gold. Hivi Ken Gold anagombea nini? Ni marehemu aliojifia apige hata chafya kwenye msimamo wa ligi. Angalia wale nani? Kagera Sukari. Ni marehemu aliojifia kwenye msimamo wa ligi apige hata chafya kwenye mechi zangu mbili. Angalia wale nani wale? Nani Tanzania Prisons bado anapiga chafya kwenye ligi kuu. Angalia wale nani wale? Nani Dodoma Jiji bado anapiga chafya kwenye msimamo wa ligi kuu. Wewe unakwenda kucheza na watu waliojifia. Na mimi sijawahi kuona mtu anatoka ndani anapiga make, oh nimepiga watu watano umo ndani. Unakuja kuangalia mlangoni pameandikwa mochwari. Mtoto wa Mudi kapiga marehemu. Sasa namwambia katamba pande zile, pande zetu hawatambi.
Sio Utopolo, lakini Mwali atakuwepo pale na mnyama unajua sasa hivi Mwali aliyebaki naye ni huyo tu peke yake.
Kwanza unavyosema mnyama anakaa porini. Huyu namuona ni simbilisi mdogo mdogo. Kaka usiombe yangu mwekee kombe. Kwanza alichonifurahisha jana bodi ya ligi, wanasema mishahara saa 11 Mwali atotolewa hadharani pale. Watu wamuone anavyomelemeta. Yaani mimi niliache kombe tena kwenye ngao ya jamii. Mtoto wa Mudi akiwa bingwa mtetezi, nimemgaragaza kwa Mkapa, nimeondoka na ndoo. Na leo ndoo liko uwanjani, na mkunguta na mgaragaza, naondoka. Nimekwambia mtoto wa Mudi msimu huu labda avune makombe hayo. Unaona makombe hayo? Unajua mimi rais wa Tanzania kila msimu unavyoisha, watoto wa Mudi waga na wazawadia makombe hayo ya msimu haya. Lakini kombe la Golden NF hawendi kuambulia kitu kaka. Kwa timu gani alokuwa nazo? Kwenye mechi mbili ambazo mimi nimecheza dhidi ya Dodoma Jiji na Tanzania Prisons, mechi mbili goli 10, kwani mwenyewe haogopi? Kwani mwenyewe haogopi? Angalia kwenye mechi zangu mimi. Dakika 90 zinakwenda kuisha, huwezi kuona refari anaondolewa na Stewart. Ukiona mchezo wowote umefanyika, refari wanaondolewa na Stewart, ujue refari amechezesha mchezo ambao sio fair play. Ndio maana alikuwa ameegemea upande mmoja. Kwenye michezo yangu mimi, nitajia mechi gani Stewart ashakuondolewa na Stewart? Hakuna. Lakini Toto la Mudi inachezaga mpaka 140. Kwa hiyo nasema washabebwa sana, sasa tuseme kubebwa sasa basi tukutane kiumeni. Mtoto wa Mudi huyu tena marefari uzuri hawatokii Bongo. Na kwa nini marefari wametolewa Misri? Kwa sababu marefari wa Kibongo walikuwa waoga kuamua maamuzi. Mnamo tarehe 8 waamuzi wangekuwa fair play, wangefuata kanuni. Siku tulikuwa tunaona point 3, mtoto wa Mudi angeondoka hana point pale. Lakini mwisho wa siku amemwogopa mtoto wa Mudi, mechi kaahirishwa. Sasa leo hii mtoto wa Mudi alikuwa anatishia mpaka amegoma press kule, na ndio maana Wizara ya Michezo ikaamua bora ilete marefari wenye kamati ya roho mbaya Waarabu. Kwa leo mtoto wa Mudi asingetokea, alikuwa anakula lungu, tunachukua kombe alafu tunaandamana tunaenda na fimbo Bunju. Tungeenda kucheza nao mpaka Bunju. Lakini nimeona Muda si punde nimeona wameposti wanasema anakuja. Kwa watu hawa hawana msimamo. Si unaelewana? Hebu angalia mimi kidume nilivyokuwa na msimamo. Nilisema tarehe 15 sichezi. Cha kwanza bodi ya ligi ijiuzuru. Alikuwa Kasongo na yule nani yule Mguto. Tulisema wote wajiuzuru. Eh bwana, wamejiuzuru hawajajiuzuru? Wamejiuzuru, wamepiga nyama chini. Tukasema na tarehe ibadilike. Tarehe imebadilika haijabadilika? Ah, mtoto Mudi. Mbona tarehe kunamo siku alivyoitwa na viongozi wa Yanga na bodi ya ligi na ile mtoto wa Mudi Dodoma, waliposti kibarua chao cha posa wakasema taarifa kwa umma, hatuchezi tarehe nyingine tofauti na 15. Haya, mbona anakuja tena uwanjani? Nimeona anaposti mpaka sasa hivi nikiwaangalia kina Debola wale na waona anakuja wale, namuona Debola, namuona Mpanzu, namuona wale anakuja kina Kapombe wote naona anakuja. Kwa hiyo jinsi gani kwamba hawa watu hawana msimamo. Kwa hiyo hawa watoto hawa ngoja nije niwape kitu roho inapenda. Nakuja kuwaburuza leo nakwambia mpaka saa 1. Benchi la ufundi yule kocha wao anaitwa nani yule? Anaitwa nani kocha wao yule? Fadlu. Mpaka saa 1 mtamkuta nani Mbezi kule anatoka na kimbinyiko anaenda kwao. Nakwambia mimi ndo mkali wa kwenda kugudua benchi la ufundi. Kwa sababu nilivyokuwa na dunda zake 5, alikuwa anasema amedhaminiwa na GSM. Haya leo tarehe 25, yes hajadhaminiwa na GSM. Yaani leo nikimkosa kosa 5 zingine. Yaani leo nikimkosa kosa kwa sababu ni jinsi ambayo alikuwa anatusumbua. Lakini mwisho wa siku kaingia kwenye 18 zangu na mwachaji. Nataka niende Zanzibar nikiwa na furaha. Mtoto wa Mudi huyu msimu huu mkimwona yupo na kombe lolote, mkimwona yupo na kombe lolote, toeni taarifa kituo cha polisi. Hana kombe nakwenda kulibeba, labda makombe yake haya hapa. Haya ndo makombe yake. Lakini kombe la Golden ni Fabebi.
Labda kipi ambacho kinakuaminisha kwamba leo lazima mtawafunga Simba?
Kwanza kinachonipa jeuri. Kwanza tuna uongozi uliokuwa bora. Unamwona yule engineer? Kwanza yule ukimweka hata namba 10, ukamtoa Mzize ukamwambia ingia namba 10 engineer. Anakimbiza mtoto wa Mudi. Ukamwambia Dube pumzika, ingia engineer. Anakimbiza mtoto wa Mudi. Mlete yule nani bosi wao yule nani yule Mangungu. Mpe mpira apige hata danadana mbili. Hawezi. Juzi tukaja na gari hapa kwenye mkutano hapa. Gari yake yenyewe inasukumwa na waandishi wa habari. Kwa hiyo unaona jinsi gani? Kwanza na benchi la ufundi lilikuwa bora, nina wachezaji waliokuwa quality. Ni kwanza si mashabiki wenyewe tunajikubali. Ukitaka uamini sisi tunajikubali. Angalia hata ujaji uwanjani. Unaona leo mnavyosema dabi, sio dabi. Leo unakuja kucheza na Dodoma Jiji, utofauti Dodoma Jiji iliyochangamka. Mimi na wachezaji wazuri. Angalia magoli yangu yote nayopiga mpaka ule mdunda 5. Huwezi kusikia naenda kulalamika kwamba kalizika na maamuzi, kipigo alichokipata kweli anajua kabisa amekutana na timu ambayo iko bora, ina quality nzuri. Mtoto wa Mudi kwa timu lile bovu. Angalia kwenye mechi zile 4 ambazo vilikuwa vipolo vile. Nyenye mashahidi. Mtoto wa Mudi hajacheza 140 pale kwa pale KMC pale. Kwa hiyo mtoto wa Mudi sisi kwa anasajili wachezaji, anasajili marefa. Sasa basi huko kusajili marefa, mwambie leo hamna marefa kibongo bongo. Leo watu wapo Arabu, kamati ya roho mbaya. Mtoto wa Mudi atake astake anakufa. Saa 11 mpaka saa 1 kwa ni mbali jamani. Unaona mimi hapa? Unaona mavazi nilovaa? Hapo ukinisaula mavazi yangu kosi milioni 12. Haya mavazi unaona mbe mavi. Milioni 12. Sasa na mimi nikiwa kama rais wa yote Tanzania, mtoto wa Mudi akinifunga leo, ameondoka na kombe hapo kwa Mkapa. Naomba watoto wa Mudi anikamate, wasaule nguo zangu zote. Nazaliwa, naondoka kama nilivyozaliwa mpaka majoe. Mtoto wa Mudi hatoki. Anatokaje?
Shukrani sana mzee Utopolo.
Hatoki.